Aliamua sasa kurudi Arusha kwa Sheikh Yusuf na kuanza upya tena kusoma. Akiwa Arusha ndipo Sheikh alifuatwa na vijana wakati huo akiwemo mkubwa wake, na hapo wameshaorodheshwa kwamba ni shekhe ambaye ni mkubwa wa shekhe aitwa Waziri Abdurabi, huyu alitoka pale Makirinya, Idi Abdallah wa Makirinya, Hasani Bakari Makirinya, Omari Saidi Makirinya, Abdallah Uthmani Makirinya, Juma Kimpuro kutoka Haubi, Juma Hassan kutoka Mlua, Mahamud ibn Uthman Musami kutoka Mlua na Isa Athmani Musami kutoka Mlua. Hawa na wengine ambao hawakutajwa ni miongoni wanafunzi wa shekhe akiwa Arusha. Baada ya hapo, shekhe alirudi nyumbani tena kutoka Arusha sasa kwa azma ya kuja kuoa, na alikuja kuoa mwaka 67. Alioa binti kutoka kwa Sheikh Hassan Manua ambaye ameishi naye mpaka mwisho wa maisha yake. Lakini pia alioa kwa wengine na mpaka mauti yanamfika aliacha wajane wawili. Mnamo mwaka 1968 Shekhe baada ya kuoa kwa Sheikh Hassan aliendelea kukaa Makirinya mpaka ilipofika mwaka 69. Kutoka 69 hadi 72, takriban miaka 4 ndo aliishi Makirinya. Na mwaka huo 72 mwanzoni, shekhe azma yake ilikuwa bado ya kutaka ya kwenda kutafuta elimu. Ndipo shekhe aliporudi tena Tanga katika chuo cha Zahra alicholenga kwa Shekhe almarhum Suleiman Mbwana. Shekhe alijiunga na chuo hicho mwaka 72 hadi mwaka 1982 akiwa amejikusanyia fani mbalimbali za kielimu unazozijua na usizozijua kwa mwana chuoni huyu. Akiwa masomoni mwaka 72, shekhe aliochukua vijana wawili kutoka Makirinya, lakini mwaka 73 pia akachukua kijana mwingine. Baada ya vijana hao kurudi nyumbani, shekhe aliendelea kukaa Tanga mpaka ilipofika 77 alivyokuwa amerudi nyumbani, alimchukua kijana mwingine kutoka Mlua, naye si mwingine Bwana Rashid, na kuondoka naye Tanga, na wakakaa naye Tanga mpaka huo mwaka 82 aliporudi Dodoma kuanza maisha mapya. Alipotoka kule alipokelewa na Shekhe Musa, wakawa wanaishi katika maeneo ya Hazina, mwenyeji wake akiwa Musa Sondo, na hadi mwaka 90 alipohamia Chang'ombe na kuishi hapo hadi mwaka 2018 alipopatwa na maradhi ya presha na kudumu nayo mpaka kuaga dunia tarehe 23 Muharram sawa 1446 sawa na mwaka 2024 katika mji wa Dodoma ambao ndiko tuliko. Alifariki siku ya Jumanne na kuzikwa siku ya Jumatano katika maeneo ya Markazi Zahra tuliko sasa hivi Area A Dodoma, akiwa imamu wa Masjid Ar-Rahman barabara ya 8 mpaka mauti yalipomfika. Pia katika muda alioishi Dodoma ametumikia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika nafasi ya Sheikh wa wilaya ya Dodoma mjini. Allah aiweke roho yake mahala pema peponi, amin. Sheikh alifanikiwa kuzaa watoto wa kiume na wa kike kupitia wake zake ambao ni mama zetu. Kwa ufupi huo ndio wasifu wa shekhe wetu umetayarishwa na Sheikh Tola Umar ibn Idas. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.